Maroommate wangu fulani walikuwa wanachoma hii stuff inaitwa kete. Unaweza ita kete ama heroin. So it's unfortunate that sikujidunga, nilikuwa na smoke. Nimetoka kubuy hapa nikasikia gunshot. Da, wamenyambisha unacheki. So niko like, car wash kumenyambishwa, rada ni gani? Si nikaenda kejani kuweka mavitu, kurudi. Manze kufika tu mtaa hivi, Makena ndio huyo down, damu inatiririka, ameshandwa msee. Okay, kwa majina naitwa Paul Mandela. Nimetoka area Kitui, Majengo to be specific. Na kazi yangu ni kukuza miti na kupanzi wa miti. Journey yangu ilianzia Central Primary School, hapo ndio nilianzia class 1 mpaka class 8. Nilianzia 201 nikamaliza 208. Then nika join Matinyani Boys. After hapo kidogo kidogo ndio nika join Campo Thika, Mount Kenya University. Then I started my certificate. I went to diploma mpaka degree.
Na hapo ulikuwa unasomea nini hapo kwa college?
Nilianzia kama human resource ndio nilianzia nayo in the line of management. Then nika realize kwamba juu ni line ya management, so niki advance degree nika decide bado niendelee tu na management course, so nika join, nikaamua niingie kwa procurement cause zote ni line ya management. Juu job market ni wide, so singeenda na line moja juu at the end of it all ni management. So vile nimeanzia HR nikaona ni vizuri pia degree nifanye procurement. So after kujoin Campo, nilijoin Campo by then nikiwa young sana juu nilikuwa 17, sikuwa hata na ID. So nilikuwa naive sana. Challenges zilikuwa kibao, but nilikuwa so excited vile nimejoin Campo, na kila msee anakuaga anaenda hiyo shughuli ndio uweze ku make it kwa life na uweze kudeliver. Then ika happen, so juu ya peer pressure nini nini, nikaanzia kukula matire, nipatana na mabeshte nini nini, so unapata wanakuonesha form rada ni hivi na hivi. So tunarauka, saa ingine tunapata tumechoma, but at the end of it all, hata nikidu hizo vitu bado nilikuwa na make sure nime attend my classes poa najibalance. But at the end of it all, sasa tulichoma choma tire ikafikia place juu sasa unajua ukitumia madre bado unadai ganji. So hii ganji mapero hata kama wanakusupport bado pia wewe lazima ujitume. So hapo ndio sasa idea za biz zikaanza, kaanzia kuuza mtush, naendea Kanairo naleta Thika, hivyo hivyo napata do. So ndio ikafikia place manze nimechoma tire sana mpaka hazishiki. So niko like, sasa ni nini ingine watu hukula? So ukapata maroommate wangu fulani walikuwa wanachoma hii stuff inaitwa kete. Unaweza ita kete ama heroin. Na nilikaa nao for long sana wakitumia hizo vitu. But so mi nilikuwa design, hii kitu vile naona manze vile inawapeleka zi. But at the end of it all, si ni ile tu design moshi mbili unapata.
Sasa mlikuanga wapi kwanza?
Sasa hiyo tuko Thika, unaona, na tuna stay na wao, lakini sasa mimi unajua nilikuwa nakula tire na wao wanakula stuff ingine, yani iko haya, unaona. So niko like nakula hizo matire, lakini sasa nadai kitu yenye inani make ni feel yani niko high. So nikajipata nimeingia kwa hizo stuff. So kidogo kidogo nikajipata addiction imeingia.
Ulianza kuvuta hiyo kete aje?
So hiyo kete nilianzia ile design, unapata wanakama wanatengeneza, wako like, hey, Ndechu. By the way wananitanga Ndechu, nickname yangu. Hey, Ndechu si ujaribu hata moshi mbili. Unaona? So ikaanzia hata wanaleta huyo pedi wa hiyo stuff kijani. So tunaanzia tu kujuana juana nini nini. So nikajipata nimeingia kwa hiyo stuff na nimeanzia kuivuta na ni expensive sana. So ilini cost a lot.
Siku yako ya kwanza kuvuta ulisikiaje na ilikuwa aje?
So siku yangu ya kwanza kuvuta ilikuwa like, naweza kwambia tu ukweli juu hiyo stuff kuna design unaweza smoke na kuna vile unaweza jidunga. So it's unfortunate that sikujidunga, Nilikuwa na smoke, na vile nilismoke mara ya kwanza sikuifeel hiyo design ati hiyo highness, hiyo extreme, cause ni mara ya kwanza, so niko like hata do yangu imechoma nini, unaona? But sasa vile niliendelea the second day hivyo hivyo, sasa nikaanzia kusikia ile pure highness. Alafu ni steam ingine mwenda juu ya kitu ya kwanza, ukitumia ile steam itakagi utumie steam ingine yoyote, unapata yani kani yenyewe huwezi kunywa tei, huwezi kula veve, huwezi vuta ndomi yenyewe, hata mafegi tu ni ile design yani unavuta tu yani, lakini unapata yani yenyewe inataka ikue tu ni yenyewe unatumia.
Kwa nini huwezi kula hizo vitu zingine?
Cause kuna venye inakuanga yani unadai iko na highness fulani yani unasikia ka euphoria fulani ingine mwenda sana. So unapata kwanza ukisikia hata msee ananuka tei unasikia unaboeka sana. Cause yani sijui imeundwaje hiyo design, yani unapata yani iko so into it, unapata yani huwezi ingia kitu ingine yoyote. So ndio nikajipata hiyo design yani ndio natumia, na ukirauka kwanza unapata sasa imefikia place ya si ati vile ukidai kusikia uzito ya highness, ni wewe mwenyewe unaenda kutafutana na pedi juu it's so addictive. Ikikushika imekushika. So unaraukaga ile design unapata running noses, unaumwa na tumbo, unaumwa na kichwa, yani hakuna kitu unaweza do kabla hujadunga, unapata. So ilini affect, ukapata sasa ni ile design ya kwamba sasa hata nimeanzia kuata madaro nini nini, imeni affectia pia relationship zangu na wazazi, mabeshte wenye nawajua wakando. Juu sasa unajua saa kama unaitumia uko na ile mbogi yako yenye mko nayo, na unapata ndio mnapiga hizo shughuli na hiyo mbogi, unaona. So ilifika pahali mpaka ikani affect health wise, ukapata yani si uko stable na hakuna shughuli ingine napiga. But at the end of it all, sasa ilifikia place nikajiambia sasa manzee, nimejani sana na sitamaliza system, I have to do something. So katika raundi zangu ndio nikasikia kuna wase wametokea. Bedhe stay sawa, wase ni wapoa sana manzee. Kuna hii organization inaitwa hii organization ni organization ina dealing na story na madre, inaitwa MSF, Medicine Sans Frontiers. So they came to the ground, wakapiga research yao, wakarealize hiyo area yenye niko Thika, especially area ya Biafra, Thika Thika, inaitwa place yenyewe inaitwa Kaosh. Wakapata kuna wasee wengi sana wanatumia ile stuff na wakakuwa like wako willing kutu assist kuondokea hiyo stuff. So wali have kutu offer kuna design ya kutu rehabilitate, like unapata tuta have kujoin like inaitwanga aje rehab kind of thing. But sasa hiyo ya kete, the heroin, inaitwaga medical assisted therapy, MAT clinic, ambapo sasa si facility yenye unaholdiwa, wewe unaenda unadunga dose unarudi home. So medically assisted therapy ni stuff ya kukuondoa kwa ile stuff ya streets. Hii ni stuff the same but iko medically approved. So ukienda ukipata ile dose kule, unapata una taki ya hii ya streets, unapata. So unaanzia anga na kama vile nilifika walinipima kila kitu, nilianzia na 10 ml. 10 ml ni kadozi tu kadogo, but nayo iko na side effects zake juu inashika pia, inakushika. Na walikuwa wametuambia vizuri, ukianzia hii shughuli ukirudia kuvuta ile ya streets, manze unaweza end up kukata, unaona. So kabla uanze hii progi, lazima ukuwe na trustee, msee mwenye atasimama kama next of kin, ibakie in case of anything, huwezi eka lawama kwa gava ama nini. Na by the way, dozi yenyewe bado ni expense sana juu per day dozi yangu ilikuwaga 3,000. Nakumbuka kuna wase tuliingiaga nao unapata wanaimeza na wanaitema mahali wanaenda kuikinda juu hawakuwa willing kujirehabilitate hiyo design. So mimi nilikuwa niko into it mbaya sana juu baada ya wiki kaa 2-3 hivi nilikuwa nishaongeza kilo 5. So madoki walikuwa fiti na mimi mbaya sana, wanaona yani vile najituma, lakini nikianzia walikuwa like wewe unatu enjoy, utakuja tu hapa wiki moja alafu tena uwepe kama hawa si wengine.
But mimi nilikuwa dedicated nipige ile dose niondokeane na hii shit manze, juu sasa nataka kufanya mambo zangu, yani sijui, yani ni kama ile the awakening, yani unapata una realize kwamba shughuli yako inasimama na unadai kudu kitu yenye once and for all utaondokeana na hii shit. So mi nilijidedicate kwa hiyo shughuli na nikaenda na program yenyewe vizuri. Bidhii mat ilinisaidia sana. Big up kansela wangu manze, alikuwa legit sana, alikuwa ananibongesha fiti sana na alikuwaga into it na alikuwaga anytime anaweza ni accommodate tubonge, juu mental health pia ni issue ingine deeper, na katika hii process inadai msee mnaweza banja na yeye. So either utatu ya MAT, yani medically assisted therapy, haikuwa inatoka kwa mbosho yangu, ilikuwaga ni sponsored na Maryland University. Maryland iko United States. Nashuku kuna mtaa inaitwa Maryland huko, but wao ndio walikuwaga masponyo wa hiyo staff na wako in conjunction na Kenyan government in kusaidia mayouthman wenye wameingia kwa kutumia staff. So si ati ilikuwa inatoka kwa mbosho yangu. Again, on the other end,
Unatoaje mbosho?
mbosho yani namaanisha yani kwa mfuko yangu, haikuwa inatoka kwa mfuko yangu, ni gava walikuwaga wame sponsor. So on the other end, nikitulia mtaa nilikuwaga na kamama. Bado unajua kuna hizo changamoto juu saa ingine unapata cheda na unapata pia yeye ako na mahitaji zake, na unapata kuna hiyo challenge juu ya vile nilikuwa natumia staff na nini na nini. Lakini sasa vile nimeanzia hii shughuli ya kwenda mat, ile do yenye nilikuwa natumia kuvuta, sasa situmii kuvuta, natumia kama transport fare ya kwenda na kurudi. Unapata sasa ingine unapata pia hiyo fare iko, unacheza tu kama kamagera, unaona kamagera, yani unacheza unadandia tu mati, yani unajaza jaza, najipata nimefika hapo Ngara. By the hiyo facility iko Ngara, ndio ilinisaidia sana manze. Na mtu yote pia anacheki hivi da na anaweza kuwa ako na hiyo ngori pia, anaweza tembea hiyo mtaa ya Ngara, aulize tu Mat Clinic.
Na pesa ya kuvuta ulikuwa unatoa wapi ukiwa huko shule?
Sasa pesa ya kuvuta unajua ni shughuli zangu sasa, hiyo design unacheki, mimi mwenyewe najituma mzee, najituma mbaya, napiga mabizi zangu, unapata kale ka pocket money naweza endea mamali tao, unacheki mamtush, manguo nguo nini, maviatu, manjumunjumu. Nikiingia system nakuta tu wasee kadhaa, unapata hata profit na unapata natengeneza do. Again ubroka ni mingi, unapata umeletewa TNG, umeletewa lapi. Hawa wasee tu tulikuwa tunavuta nao kwa streets, juu kuna wengine wajui hizo stuff wanaweza uza wapi, unaona. So wakiniletea mimi najua ni aje nitatengeneza hii kitu bei mzuri yenye nitapatia ule msee do yake, na mimi bado nipate do yangu ya kumochoa hiyo design, unacheki. Sio kitu yenye ilifanya by the way, kwanza hata nifikirie hiyo story ya mat sana sana, yani nifikirie naweza reform hiyo design. Kuna best yangu fulani tulikuwa nachoma naye manze, RIP ndugu manze, alikuwa anaitwa Makena manze. Makena amekuja, tumebonga vizuri, akaniambia ni aje, sijioni nakuja tuendelee kuchoma. Manze Makena ameniachia do ya sapa manze, nimeenda nimebuy sapa fiti fiti, ni msupa unajua sasa hiyo ashaishia juu ya hii ufala yangu ya kuvuta manze, haizani na hiyo ufala juu sasa maboys wanakuja kejani kila time, anadai mechi, tuko hapo tumemedi tunavuta vitu, unaona hiyo puzi manze, mrembo hawezi taka hiyo puzi, inataka privacy, anataka tutulie na yeye poa, lakini sasa unapata mimi niko na mbogi yangu hiyo design, so msupa ameishia, so niko na Makena hiyo design. Manze alitoka tu hivi jioni, nimetoka kubuy sapa nikasikia gunshot. Da, wamenyambisha, unacheki. So niko like, kawash kumenyambishwa, rada ni gani? Si nikaenda kejani kuweka mavitu, kurudi. Manze kufika tu mtaa hivi, Makena ndio huyo down, damu inatiririka, ameshandwa msee. So niko like, tulikuwa na Makena dakika kadhaa tu tumepanga kila kitu, alafu tena Makena tena hayuko manze. So hii kitu ilinionyesha ni aje hapa ni genje ni mbwaya. Cause kitu ya kwanza unafaa realize hapo unacheza na shingo yako ni kifo manze. Huyu msee tulikuwa na yeye vizuri tena ameshandwa. So huwezi jua ni issue na hii dre ama bado alikuwa na shughuli zingine ama ni nini. But
Nini ilifanya amadwe?
alimadwa juu alikuwa pedi na askari walikuwa wamekuja kuchukua toro, na yeye vile alikuwa amekuja kuchukuliwa toro, mwenye amemwandika alikuwa amemwambia asipatiane ganji hiyo siku. So vile walipatikana base, wasee wakizushazusha ati asitoe hiyo do kwa makarao, ndio karao walikuwa outnumbered na maboys hiyo design, na wakaanzia kuchachisha.
Na hapo sasa Makena vile alipatiana tu mgongo, hapo ndio karao alimshanda na wakaumiria. Yaani tukisema tu ukweli, sahii manze ni kama mimi ndio last man standing tu. Cause nikumbuka kama Dagi sahii, Dagi pia aliugenya, Niko pia alituparada, unacheki, na wasee wengine kama kulikuwanga na mzito fulani pia beshte yetu pia na yeye pia yeye alipata accident. Na kuna kadem fulani bado tulikuwa tunabanako kalibondo na ndai juu kalikuwa tu high hiyo design. Alikuwa anaitwa Pauline pia. Pia huyo aliukata. So hizo events vile zina happen na realize kwamba mi ndio next. Unaona? So niko like hapana jo, I have to do something about it. Failure to that, pia mimi najipata ile system. So kuna events kwa life zinahapeniaga msee, una realize kwamba usipo do something about it unaweza end up kufuata ile mkondo ya wale wengine, unaona?
Saa wewe ukivuta mavitu ulikuwanga una behave aje?
Imagine sasa mi nikishachoma tu ni ile highness na unapata yani niko na nakuwa like siwezi sema ati niko violent but nakuwa yani nimechangamka shughuli za kikwangu yani juu kama ni story na art nini nini nafanya nini nini, lakini sasa unapata kama naweza ifanya nikiwa niko mavitu hiyo design, what if kama naifanya in a sober state naweza ifanya perfecto, una get? So zilikuwa zinanituma hivyo juu hiyo time tuna freestyle, unacheki vitu kaa hizo, unapata tunachora, una get? But sasa unajaribu jaribu kuidu, lakini unapata hizo vitu zenye unadu manze huwezi zidu perfecto hiyo design. Ingekuwa uko in a sober state maybe unaweza ifanya na ikuwa una earn, una get?
Nini yenye huwezi sahau yenye ilikuhappenia hiyo period yenye ulikuwa unavuta kete?
Yeah. Oh. Kitu yenye siwezi sahau, kuna time fulani manze Onjivo alikaa manze akatupata base. Sasa huyo ni chief kwa hiyo mtaa huko Thika Thika manze. Kaniambia wewe, nimekuona kuona hapa mtaa lakini sielewi rada yako manze. Mambo ni mawili, either urudi Moshadha ama mi nitajua vile nitakurudisha mahali ulitoka. So niko like, huyu ni Onjivo tena chief. Nakuelezea kitu kaa hiyo. Alafu bado tulikuwa tumepatiwa warning na karao fulani. Unakumbuka hizo enzi ni zile masiwa sijui AC wa Gaza. Hiyo ndio time AC wa Gaza na Madwa. Kuna hizo ma extrajudicial killings ziko mingi sana hiyo design. So unapata kama karao anaweza kupiga warning hiyo design, ama karao walikuwa kama sharpshooter wanaangusha mayouth man. Bado kuna mmoja alikuwa anaitwa Katola. Ashai kama akatupata base manze na akatupatia warning ile design wewe. Juu sasa unajua unaweza kunavuta hiyo stuff lakini wewe haufanyi wizi, lakini si unakaa na wezi. So pia wewe ni mwizi, una get hiyo design. So inaingia hiyo njaro hiyo design. So unapata ni noma. So nika realize hapa manze sasa vitu vile zinaenda mbaya. So hiyo ndio scenario siwezi sahau. Na pia kumpoteza Pauline na hao mabeshte wengine kama Makena manze ilini affect sana juu ni wasee tulikuwa close na wao manze, na si wasee ninge expect waende hivyo wakiwa young na bado hawaja achieve dreams zao. So unacheki sasa hapo kuna ile design udai mapero ajue story yako vile unapiga huko, but sasa nimepatiwa hiyo warning hiyo design. Sasa inabidi sana nianzie kucheza chini. Kama ni staff siwezi enda kutulia base, naenda tu nachukua staff yangu najisunda kejani na kula mali zangu hiyo design. Lakini unapata saa hakuna kitu mbaya kuishi tumbo joto, unacheki unaishi na tension tension tension, si fiti. So hapo sasa hizo ndio vitu ambazo zilichangia hatua ya kwamba yani naweza reform. Alafu unacheki sasa, unajua ukiwa umemedi hivyo, unajua sasa kuna huyu beshte amekuacha, mabeshte kadhaa wameanzia kukutoka hiyo design. So kuna ile design pia wewe una find yourself. Bidhi hata nilijaribu at some point nikaenda church. Unapata yani nimejaribu jaribu two ways tu kujimake nikue yani nijikumbuke, unaona? So na pia kuchekicheki hizi stuff unapata kuna meeting ya sijui kuna speaker fulani motivational speaker anakuja kuacha pia 1 2 1 2, unaona? Sasa vitu kama hizo pia zilinijenga, na pia mneti, unajua unaangalia angalia unaona yenyewe Story ni touching za wase, unapata wanapitia mangori mingi, yani mangori ya ajabu sana. Unapata ni vitu zina kumotivate vile unaweza change na make things right. Unacheki sasa hii facility si closed facility, ni open facility, yani kinda clinic. Ile design yani ukirauka unaenda unakula dozi yako alafu unarudi mtaa. Unaona? So si facility yenye iko enclosed. So nilijipata ile design nikirauka nafika Kanairo, nachukua dozi yangu narudi mtaa. Na katika hiyo harakati sasa unapata kuna session tulikuwa tunapatana na wazito au design makansela. Katika ile shughuli unapata wanawasomesha vitu kadhaa kuhusiana na vile sasa hii journey ya kureform, vile unaweza maintain cravings, vile unaweza zihandle. Like for instance unapata walikuwa washatushow aje hizi cravings zo kamjua idleness. Unacheki kama una shughuli yenye unapiga utajipata kuna hizo ma cravings nini nini. So hapo sasa ndio nilianzia sasa, nimeanzia kureform ile design ya dose, nimekula mzuri, doki anasema naendelea poa. So nikapata sasa nimeanzia kuchangamka story na system mbaya sana. So na attend classes vizuri, kila kitu inaenda poa. Na mkoro sasa juu kuna ma weekend nilikuwa na come home, sasa mkoro ameanzia kuona hizo changes. Na alini support sana towards that journey, cause sasa nikiwa huku home sasa nimeanzia kuwa like si vile nilikuwa nikikaa holiday. Juu nikikaa holiday nilikuwa najipata sasa nikitumia stuff nilikuwa na kama holiday najipata sina dose. Na kama sina dose nitaingia kwa tei. Na naingia kwa tei nikitafuta nimalize ile craving. Na tei itatatua. Unacheki? So natulia huku unapata nimeingia kwa uraibu sana ya tei, lakini sasa after hiyo kuingia rehab nini nini na come home nimechillax napiga shughuli zangu nini nini, so siingia ati story na madre vile, unaona. Na hapo sasa ndio idea ilikaa msaa nianzie pia kupiga shughuli kaa hizi, unaona. Nafanya mapotting nini nini, juu mzae pia yuko fiti hii story, ndio alini encourage sana tufanye hii shughuli. Na hapo ndio nilianzia pia kuona ni shughuli poa juu ni ku give back to the society in a special way. So ndio nikaanza mambo ya kupanda miti, miti napanda, nafanya potting, landscaping, beautification, vitu kaa hizo. Na hizo zinanikeep nikuwe equipped. Sasa siwezi kumbuka ile system yenye nilikuwa na huko. Unaona? Nimekam kurealize kuna venye pia society ina view msee ambaye anatumia madre in a way that naweza sema si poa. Wase wanatumia madre wanaangaliwa na design nyingine mbaya sana. Juu hiyo time yenye nikitumia madre manze, ni ile design unapata hakuna msee hadi alikuwaga anaona niko mlegit ati tunaweza piga shughuli, unaona? Unaweza patana na msee, unapata maybe unaweza mpatia idea fulani ya shughuli, unapata adai shughuli yako. Kwanza madenge wanakula kona mbaya sana. Juu ya sasa wewe juu unajua sasa ukikula madre, kitu ya kwanza acha nikwambie sign moja ya msee mwenye anatumia madre, kitu ya kwanza unasahau hiki kitu inaitwa maji. Kuna kuoga, unakuwa tu mchafu, unaona? Hiyo ni sign ya kwanza huyu msee ameingia deeper, una get? Kitu ya kwanza uwaga unajisa. Ndio maana hata ukienda facility yote ya rehab, kwanza unaambiwaga kwanza uende ushawe. Juu kushawa ni therapeutic in a way. Una realize kwamba wewe sasa si ule msee, una get? So katika hiyo harakati nilikuwaga yani nimejisahau mambo yangu, napata kabisa kabisa, na hata relationship yangu na wasee, nikipatana na wasee unapata wadai story yangu hiyo design, yani unapata yani unakataliwa yani, na hata wewe mwenyewe una ile confidence, una ile confidence ya kupatana na mtu, una ile confidence ya kuulizia shughuli yoyote kama ni biz ama nini, hata wewe uko na ile fear cause hauna ile self confidence na self esteem yako imeshuka, unapata. So unapata ni challenging, but sasa after hiyo journey yote vile sasa kureform, nilijipata sasa nimeanzia kwa self esteem yangu imerudi poa, nimeanzia kuingiana na wasee fiti, nimeanzia kuwa na ile confidence. Hakuna place yenye siwezi ingia niulizie shughuli kama ni job, kama ni hustle. Alafu mabeshte pia wa kitambo tukaanzia kulinki nao. Unapata sasa, unapata through that inakupatia ile confidence, unarudi una revive, unakuwa msee ambaye unaweza kubalika na msee reliable, unacheki. Na hapo ndio nimeanzia kuona pia hatua Hatua zangu naanzia kupiga, vitu zimeanzia kuchange in a way that napata kakitu, napata naweza jisimamia, unacheki? Si ati sina ile self esteem ati imeshuka vile ilikuwa imeshuka like before. Kitu ya kwanza, wasee huingia kwa madre sana sana juu ya kudai kufit in, una get? So unadai kucool nao the cool boys, ama we ni mdenge, kuna hiyo mbogi ya madenge unataka kuingiana na wao, yani unadai kufit in, una get? Ndio muendane, unacheki? Ambapo ukiangalia poa, we normally stretch beyond our limits seeking for validation, unacheki? Unataka yani unaenda extra mile kujiprove, unatry kuprove vitu ambazo hata maybe hazi make sense, cause at the end of it all nadai kuchill na hiyo mbogi, lakini hiyo mbogi nikichill nayo kuna benefits mi na get kama msee si grow, unacheki? Hakuna growth kabisa. So unapata kuna hiyo challenge ya unataka kufit in, ndio maana unajipata kwa situation kaa hizo. Again, unacheki kuna kitu inamalizaga wasee ile design ya history, unapataga unaambiwa like unacheki akina nani ama unacheki nani. Sasa kujilinganisha, unataka kujilinganisha na mtu fulani, so unapata maybe unaweza end up kuingia kwa madre, unafanya vitu zingine out of your way ndio uweze kufit kwa ile group, na hiyo inatokana pia na kitu inaitwa peer pressure, unaona. Again pia hiyo idleness, unapata hakuna ajira. Kama youth man sahii, hebu niambie manze, umerauka tu asubuhi na hujui unaenda wapi ndugu, ni noma. Wewe umerauka asubuhi hujui unaenda wapi, hujui unaenda kufanya nini. Sasa utafanya nini? Si unaenda tu base, utatulia base hapo tu, tufegi tunatembea kajabare, kutoa lock nini nini. So unapata pia hiyo idleness inaweza changia vitu mob, unaona. Again pia kuna issue ya pia ni naweza sema pia ni kama ni mental health issue juu inatokana na stress, unacheki? Kuna much is expected of you, yani society, maybe mapero, familia wana expect a lot from you, na maybe unapata yani hiyo pressure inakusukuma, unapata sasa the gateway, hiyo pressure imekuwa overwhelmed to an extent that unajipata umeingia madre ndio uweze kujicalm katika ile situation. Unapata naweza advise my youth man, ile design ya dre haiwezi kuondoa kwa ngori yoyote. At the end of it all, madre ni za kukupotosha, na the greatest wealth ni your health. Like a person unafaa kuwa healthy, unafaa kuwa fit. Tunaweza opt kufanya zile vitu ambazo zinaweza tujenga sisi, na time yenye unatumia kwa madre unaweza itumia kufanya vitu zingine mob zenye zinaweza kuwa manufaa kwa life yako. So dre is not the solution. Usijaribu kufit in, wewe uko unique kivyako. Do kenye unadai kudo kabla hujadai na kenye unadai kabla hujadai. Una get? Cause wewe ni wa maana sana. Na sasa unajaribu kudo vitu zingine juu ya hiyo peer pressure ama nini, it's a no go zone. Bado ukiutumia madre unaweza kuwa awesome, unaweza kuwa msee wa maana, na bado manze tunakuhitaji juu uko na skill yenye maybe hatuna, lakini juu ya kujiingiza kwa hizo vitu unajipata hakuna vile unaweza tusaidia, na wewe ni mtu wa maana. So kenye naweza ambia mayouth man, madre si ndio solution. Solution ni wewe mwenyewe tu, yani kusober up na kupeleka vitu vile zinafaa. Saa hii shughuli mimi yenye napiga saa hii ni upanzi wa miti, na kama mnaelewa miti ni mali. So kuna hii shughuli waga inataka unajidedicate mbaya sana juu kuna flowers unapata. For instance, kuna flowers zenye napanda, kuna fruits zenye napanda, na unapata kama for instance hii inaitwa, hii ni snake plant. Snake plant ni ya beautification na bado iko na manufaa yake sana. Si ukicheki inakaa kama snake. So unaipandanga normally kwa fence. Shape yake inakaa kaa snake. So inakusaidia mambo mingi sana, kuzuia pia nyoka kuingia kwa keja, na bado pia ni inatumika for decoration kama yani for beautification purposes. And then pia kuna aloe vera. Aloe vera iko na manufaa mingi sana na inatibu magonjwa kadhaa. Kuna moringa, Hizo pia ni beneficial to us. Na pia kuna miti zingine waga za shughuli kama hibiscus, unacheki? Sasa hibiscus inakuwaga na flowers zake. Flowers zake unaweza zitumia kama ukienda kushawa, unapata unaoga nayo vizuri. Ni cleansing yani, for cleansing purposes. Alafu inakuondolea tu hizo manakara. So kuna among many species zenye na deal nazo, na hiyo ndio shughuli yenye napiga saa hii, na unaweza nikuta anytime tupige shughuli. Kama ni story na marketing pia tufanye shughuli ya biz. Cause saa hii hata na so far na target mambo ya avocado, nataka kupiga avocado kama ngiriso juu ya hii rainy season inakam. Na sasa hii shughuli inataka patience, si ati unajua sasa hii mayouth man tunataka shughuli yenye unapiga hapo hapo na unapata cheda hapo hapo. So hii ni shughuli inataka patience kidogo, ni shughuli unapiga for kinda long term investment, na alafu ikijipa imejipa. Na tuendelee kupanda miti, ni kitu ya maana sana. Ukidai kunipata unaweza nipata kwa WhatsApp ama unaweza call anytime. Namba yangu ni 0721 22 03 23, 01 02 211 211. Hizo ndio namba mbili zenye unaweza nipata nazo anytime ukidai shughuli yangu, na tutaweza saidiana manze. Big up wasee manze.